Bwana Yesu apewe sifa. Ni saa nyingine ambayo Mungu ametupa neema na ningependa kushare pamoja na wewe ujumbe ambao Mungu ameweka ndani ya kinywa changu. Namna ya kujua kusudi la Mungu ndani yako. Watu wengi huwa tumekaa na kujiuliza jinsi gani ambavyo tunaweza kujua kuwa Mungu amekuitia sehemu gani au amekuita ufanye jambo gani katika maisha yako. Naomba nianze kwa kuelezea ni kitu gani ambacho unatakiwa ujiulize. Ni kitu gani ambacho niko tayari kukifanya bila hata malipo? Kuna baadhi ya vitu vingine mtu ukiambiwa fanya, unafanya hata usipopata fedha. Hii ni dalili mojawapo. Kile kitu ambacho unakifanya pasipokuwa unalipwa pesa nyingi, lakini kiko tu ndani ya moyo wako. Yaani unashawishika. Lakini unaangalia ni jambo gani unatumia muda mwingi sana na uko tayari hata kukesha, lakini sio hata kama umepoteza muda. Wengi tuko namna kama hiyo. Kuna muda unapoteza muda kwenye jambo fulani, alafu hujuti kwamba umepoteza muda. Hii ni dalili mojawapo kwamba hii linaweza kuwa ni jambo ambalo sehemu ambapo Mungu amekuitia. Jambo lingine ni jambo gani ambalo watu wananifuata kutaka msaada kwangu? Hili nalo ni jambo ambalo unatakiwa kujiuliza. Ukiona kuna jambo watu wanalifuata wakija kufuata msaada kwako, hii ni dalili mojawapo kwamba hili jambo wewe umeitiwa. Na